Namshukuru Mungu kwamba tumeweza kufanikiwa kufikia hatua ambayo tulikuwa tunatamani tuifikie tena. Historia yetu tumecheza mwaka 93, lakini miaka 22 baadaye tunashukuru tumeweza kufanikiwa. Mimi sina la zaidi la kusema zaidi ya kuwapongeza sana wachezaji wetu, benchi la ufundi, management ya Simba Sports Club pamoja na viongozi wengine, lakini nisisahau kuwashukuru mashabiki na wapenzi wote wa Tanzania wanaopenda soka ambao wametuunga mkono kuja hapa, hasa Watanzania wanaoishi hapa Afrika Kusini. Wamejitoa bila kuzingatia itikadi zao na imani zao, lakini wamekuja kuungana na timu. Nawashukuru sana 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 kwa kipekee Watanzania ambao tumesafiri nao kutoka Dar es Salaam. Wapo ambao wamesafiri kwa magari, wapo ambao wamesafiri kwa ndege, lakini wapo ambao wamesafiri kwa kutumia vyombo vingine vya usafiri ambavyo viliwawezesha kufika hapa kwa wakati. Na niwape pole wale ambao walikuwa na nia ya kufika lakini wameshindwa. Watanzania wote hapa South Africa na duniani kote, kwa sababu najua wapo Watanzania ambao wametoka Kongo, Angola, Mozambiki kuja hapa. Utanzania wetu umetufikisha hapa, na tukirudi tutajaribu kuomba serikali kama itaruhusu na sisi tushiriki kombe la Muungano ili tuweze kuangalia kama na sisi tutafika fainali.
Mshiriki kombe la Muungano katikati ya safari.
Kwa sababu sisi naona fainali ni jambo ambalo tunaliweza sana.
Hamwazi fainali nyinyi.
Fainali hiyo imeshaingia. Yaani hamna anayeweza kutoa. Yaani ikiingia imeingia.
Ikiingia
Imeingia, hamna tena.
Kama ile chuma yetu ilokataa kuwaka.
Ile inawashwa siku zote. Na hata kama mtu anataka kuwashwa anaweza akawashwa.
Murtaza Mangungu, chairman klabu ya Simba, mwenyekiti klabu ya Simba, akizungumza hayo. Na umemsikia pia waziri naibu Mwana FA naye akiwepo huko. Bana,
Umemsikia alichokizungumza hapo Mangungu?
Hapo mwisho kwenye jokes ya ende muungano ama kwenye hivi kazungumza mengi.
Anamaanisha nini hapo?
Si kwamba amesema kama itawapendeza waandaaji wawahi hapa nyumbani, wakishawahi waje waombe nafasi ya kushiriki kombe la muungano, ili na wenyewe waone kama watafika fainali. Ndo anasema sisi ni wana fainali. Fainali ikishaingia imeingia, haitoki.
Maana yake ni nini?
Si kwamba si wako fainali, kwa hata wakija huko kushiriki
Wanaingiaje kwenye fainali hiyo ya muungano?
Bana. Bana.
Au ndo ile kujivunia sana. Mangungu na yeye bana.
Unajua tena Mangungu kateseka mzee wa watu, hata naye kidogo wale bata. Ilikuwa anafungwa mwingine aondoke Mangungu. Ili aondoke Mangungu.
Mangungu sasa hivi uisikii.
Kuna wakati wanasema Mangungu sasa katika ile anaingieje, lakini Ndio.
Sema nikwambie. Haya mafanikio ya Simba yanatokana na zile sekeseke za mashabiki wa Simba pia.
Ndio. Okay. Kwa hiyo walichagiza.
Ndio maana ukamwona Mo akarudi.
Akarudi.
Ukaona viongozi wakaanza kuitana kwa pamoja. Wanakuwa kitu kimoja.
Ndio.
Ile maana slogan ya Simba yao kwamba Simba nguvu moja.
Nguvu moja.
Inaanza kuonekana.
Unaona mzee Azim naye yuko sako kwa bako na timu.
Ndio inakuwa kuna maana kubwa kwenye vitu kama. Kuna muda mwingine lazima mashabiki watikise ili ikae sawa.
Ndio. Ili kidogo Bana, asanteni wote ambao mnatufuatilia kupitia Jehova Jireh TV. Shukrani kwa ambao unatufuatilia kupitia masafa yetu ya radio kokote pale, lakini pia wewe ambao unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Passion FM. Tupo live, nenda huko ka subscribe, lakini pia vile vile ujumbe wako endelea kuweka kupitia 0715506787, nitakuja nitausoma. Jumanne hii ngome ya Yesu Kristo, Fresh Spring Fellowship Church Kimara Temboni, kwa baba lao jitu la mbinguni, kerubi kabisa, jabali pekee, mfua vyuma, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Kuna ibada maalumu ya ufungulivu, mafundisho sahihi ya neno la Mungu pamoja na uponyaji wa kudumu. Ibada ya kesho Jumanne itakuwa ni ya kupita katika mto wa moto kwa ajili ya kuondoa mauti iliyo katika familia. Sasa kama katika familia yako, ukoo wako, kuna roho za mauti, ajali, aina yoyote ya maradhi na roho za mateso, Jumanne hii yanakwenda kufika tamati. Namna ya kufika kwa Dar es Salaam, hakikisha unapanda magari yanayotoka ama yanayokwenda Mbezi stendi, shukia Kimara Temboni ndio kituo jina lake. Ukifika hapo basi sogea kwenye roundabout, ukiinua shingo yako utaona kanisa kubwa kabisa la ghorofa tatu ndio hapa. Ama uliza mtu yote kwa kuwa ni Musa wapi, utakuwa unafika bila shida wala wasiwasi wote. Kumbuka ibada ya Jumanne ya kesho ni kupita katika mto wa moto kwa ajili ya kuondoa roho za mauti, maradhi, magonjwa, misiba, laana na mikosi katika familia. Bana.
Oh.
Na kwa kuwa umeshakutana na chuma, mimi nakunoa kwanza.
Kwenu.
Wewe.
Na ile miti inayozaa michongoma badala ya kuzaa zabibu, ulipandwa kuwa zabibu njema.
Ehe. Ndio.
Umegeukaje kuwa mzabibu mwitu?
Kivipi?
Ile miti isiyo na matunda ambayo inazaa miiba na michongoma, lazima iende chini.
Ndio. Yes. Lazima.